La pili ni kupunguza mahari, ni kufanya kiasi cha mahari kupunguza bei kubwa. Kama sasa hivi imefikia 1,500,000, tupigeni vita, kila mmoja apige vita kwa hali na mali na kuchukia moyoni kwamba mahari hapunguki. Kama sasa imefikia hali ya 3,000,000, 1.5 milioni, 1,500,000, ifikie hatua iwe 5,000 tu. Naangalia nishasema 5,000 tu. Tunawapa fursa vijana wapate kuoa, waachane na hizo hali za masturbation, waachane kabisa, waachane kabisa na hizo hali. Leo imekuwa hata vijana waliokuwa makini hawapo kwa sababu ya hizo hali za kujichua, na hiyo hali ina madhara mengi. Usije ukakaa tu ukasema hey, hafanyi kazi, hafanyi kazi. Mchukue umpime, mpeleleze, si mtu apunyeto. Usikae ukasema hataki kuoa, hataki kuoa, lipo tu na niharibia mashuka yangu, lipo tu nyumbani. Mchukue mpeleleze. Sio kwa mnakaa tu maskani, anataka kujua yule sijui vipi. Kwa sababu hiyo hali ya kupiga punyeto ina madhara kadhaa kadhaa. Miongoni mwa madhara yake ni kutamani kufa tu. Lakini tunasema haya, asije kuja mtu ikatamani kufa ukamfikiria vibaya tena, hapana. Kuna wengi, kuna wengine wanasumbuliwa na mashaitani, majini, mashaitani waliolaaniwa. Na miongoni mwa madhara yake ni mtu kuwa hapendi kuoa. Ukimtajia ndoa anachukia, hatopenda wanawake kwa sababu anajua ndio njia mkato, njia rahisi ya kupunguza matamanio ile pale. Kuna wengine wenye kutumia nini, wanatumia masabuni, wengine wanatumia mafuta. Tani nilisikiza redio siku na siku, kapiga simu kasema, halo, mimi napiga nafanya hizo hali lakini mimi situmii sabuni wala mafuta, mimi napiga mkono mtupu, napiga mkono mtupu, mkono mkavu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kuna wengine wenye kufanya kwa kupitia njia ya mto, aeka mto chini huku, alafu avuta hisia za Fatuma, eti ajiwaza kama ndo amelala na Fatuma, kumbe kalala na shuka lake linanuka mikojo makukuni kibao. Fatuma uko wapi? We sasa hizi hali tuziangalie sana. Moja kati ya madhara yake ni kufikia hatua mtu kuwa na usingizi sana. Msimkasema tu, maana kuna baadhi ya watu wanasema hey, familia kina Bwana Heri usingizi kibao, kina Bwana Heri wana usingizi. Waangalieni, si waathirika wa punyeto, eh? Sasa shehe, mimi naambiwa sasa familia yenu mna usingizi nyie. Wala mimi sitaki nje kwa familia yenu, wala sitaki mwanangu aje kuwa kwenu, atakuja kuwa na usingizi. Jamani, hizi hali tuangalie sana. Tuangalieni sana. Jambo jengine, wazazi ni kuangalia mwanangu ana miaka mingapi, mwanangu wa kiume ana miaka mingapi. Taka hajui muuliza babake, mtoto ana miaka mingapi? Mume wangu mtoto mwanetu ana miaka mingapi? Akifika 17 tena asizidi wa 18, mpe ndoa, ili kwa kumkinga kuja kuwa mwathirika wa punyeto. Mpe ndoa, watu watakucheka. Kampa ndoa mwana mdogo hajaweza kitu. Hajaweza kitu. Subiri kwa muda wa mwezi mmoja na nusu uje angalie huyo mtoto alopata. Mwezi mmoja na nusu tu basi, sio si miezi 9, miaka 9, miaka si mingapi, hata kioe kama Sara mtu shamzidi Asema acha kwanza niende kwenye ukuta nikapunguze nguvu. Nikapunguze nini? Nikapunguze matamanio. Ndio utazidisha. Maana jambo jingine miongoni mwa madhara yake, ukianza siku moja hiyo hali inakuwa ngumu kuacha. Inakuwa ngumu kuacha. Kwa hiyo jamani, haya mambo tuyaacheni. Mambo ya kupiga punyeto, vipi utaacha na huna mke? Mwambie baba usione aibu. Na miongoni mwa madhara yake kuona aibu, watu wakijua mitaani utajua, utaona aibu. Ndo sana mtu hupenda kukaa peke yake ili asijajulikana kama ni mwathirika au ni mtu wa kupiga punyeto. Hupenda sana kujitenga peke yake. Sasa mimi nakushauri, na kuna wengine wanataka kuacha, lakini ukishaanza siku moja mimi nakwambia ngumu. Sasa wewe unataka kuacha, wewe unataka kuacha eh? Najua ni ngumu sana kuacha, lakini jambo la kwanza mtafute rafiki yako unamwamini, umweleze hizo hali, atakupa njia za kuweza kuacha. Lakini unaimwamini, unajua siri yangu haitotoka kwa hizo kwa Allah, atakupa njia, kwa sababu inakuwa unapata raha kwenye punyeto, lakini raha uliopata unapata raha muda mara moja, lakini madhara unapata madhara 41 mpaka kuzidi. Raha iko wapi? Kwa jambo jingine, wanawake ni kuangalia mnavovaa na mkatoka nje, mnatoka na kiuno mnatingisha. Akipita kijana nakula kwa macho, nitaenda kula kwa hisia humu ndani, subiri kidogo. Hapa nakula kwa macho, nitaenda kula kwa hisia basi. Anapiga ngono ya hewani, anapiga ngono ya hewani, nkukumbatia vikukuta tu tanaanza ndo kakumbatia wazungu, kumbe wakumbatia ukuta mbovu tena ukuta yenyewe uko huko, alafu mwenyewe mwanamume mzima huyo mwenyewe ndo hali zile zimeshamchukua apiga mpaka na maana vile vitu vishatoka sasa. Watu wakina hizo hali mimi nazijua vijana hao, imekuwa janga la taifa sasa hivi, vijana wengi washapitia huko.